Kama mjui, as a county, we are a special county. Hii kaunti yetu jamii zote za Kenya ziko ndani, na sio mtu mmoja ama watu wawili usema watu wamekaa ndani, jamii kubwa kubwa, idadi kubwa kubwa. Hii ni Kenya ndogo, na sisi hatutaki fitina. Wale ambao wameanza porojo ya kusema kwamba Trans Nzoia itakuja kukatwa, sijui ikatwe namna gani, uunde kaunti nyingine, hiyo maneno hatutakubali. We will not agree. Hiyo kuwe ni ndoto waote na waamuke, lakini kujaribu kwamba watakuja ku actualize mambo kama haya, will not agree. Wajue kwamba the boundaries of Trans Nzoia are cast on stone and they will never change. Yule mtu ambaye ananyanyasa watu akikuwa hapa, hata akiweka jamii yake pamoja atanyanyasa tu. Baada ataanza kuangalia wewe ni kilani gani, wewe ni kilani gani, kilani ndogo bado, wewe kitu kidogo bado atanyanyasika tu, kwa sababu uongozi ni akili. Somalia, nchi ya Somalia nyinyi mnajua ni nchi ya kabila moja, lugha moja, dini moja. Kweli ama rongo? Inakaa namna gani? Kwa hivyo wacha tukue watu ambao tuna focus. Colleagues, Trans Nzoia is not available for carving out. Mtu akiimagine kwanza unaweza kata Trans Nzoia, mpaka itapitia wapi kwanza? Utakuwa unapima pima na sisi kila sub location iko na kabila zote. Utakawa namna gani unataka kabila yako itaingia aje? Hata wache ujinga bwana. Let us focus on more important things. Kama Trans Nzoia tuko na mambo muhimu ambayo kama viongozi tunataka tukae chini na tujadili. Sio mambo ya kukata makaunti hapa. That's not acceptable.